Kwa nini ninaomba? Ninapoomba nabatilisha mashauri mabaya kwenye maisha yangu, na kila silaha inayofanyika katikati ya maisha yangu haitafanikiwa, na kila silaha inayofanyika kwako haitafanikiwa. Itafanyika sawa, lakini haitafanikiwa. Mipango mibaya itapangwa sawa, lakini haitapangika. Mipango mibaya itapangwa sawa, lakini haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Soma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. 6:10. Ukiwa peke yako utasoma hiyo sura yote, lakini tusome tu Danieli sura ya 6 mstari ule wa 10. Kwa nini tunaomba? Haya, tusome
Danieli sura ya 6 mstari wa 10 unasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen. Kasome sura 6 yote ukitulia. Hizi ni habari za Danieli. Ni habari ambazo tunazisoma mara kwa mara na umezisikia mara nyingi. Danieli alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na roho bora. Wakati mfalme alipokuwa anatafuta watu, viongozi ambao watatoa taarifa kwa mfalme, na Danieli alikuwa miongoni mwao. Waliochaguliwa mara ya kwanza walikuwa 120. Danieli alikuwa miongoni mwao. Akachagua watatu kati ya wale 120. Kati ya wale watatu, Danieli alikuwa miongoni mwa hao watatu. Biblia inasema ya kwamba Danieli alionekana kuwa na roho bora na alikuwa mwaminifu. Sasa wale maliwali na manaibu na mawaziri wakamuonea wivu, wakasema hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo isipokuwa katika sheria ya mambo ya Mungu wake. Kwa hiyo wakakaa, wakapanga njama, wakasema twende kwa mfalme tukamwambie asiwepo mtu yoyote atakayemwabudu Mungu yoyote, atakayemwabudu mtu yeyote isipokuwa kwa mfalme peke yake kwa muda wa siku 30. Na hili neno iwe ni sheria iliyopangwa kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi. Lengo wampate Danieli. Njama zote wanazozipanga ni kwa ajili ya Danieli. Wakaenda kwa mfalme, wakasema, mfalme uishi milele, tumeamua asiwepo mtu yoyote atakayemwabudu Mungu yeyote wala mtu yeyote isipokuwa kwako wewe mfalme kwa muda wa siku 30. Na hili neno iwe ni sheria isiyobadilika kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi. Mfalme akasema neno hili ni sawa, na akaweka na muhuri. Asijue anayewindwa ni yule mtu bora kazini kwake. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unafanya kazi alafu kuna watu wanakuonea wivu kwenye ofisi yako, umeajiriwa au umejiajiri, vyovyote vile kuna watu wanakuwa wanakuonea wivu. Bwana anapokuwa analituma neno kama hili, maana yake hata kama kulikuwa na mbinu na njama mbalimbali kazini kwako, ofisini kwako, hizo njama hazitafanikiwa kwa ajili yako. Wakati mfalme alipokubali, Ndipo huyu Danieli tayari amekwisha kupata taarifa. Hakuogopa kauli ile. Akaingia chumbani kwake, akaomba siku zote mara tatu. Asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba. Wale waliopanga njama wakawa wanamfuatilia, wakakuta anaomba. Wanaenda asubuhi anaomba, wanamwangalia jioni anaomba, wakienda muda mchana anaomba. Wakaenda kwa mfalme. Mfalme, tulisema asiwepo mtu yeyote atakayeomba kwa Mungu yeyote yule au kwa mwanadamu yeyote isipokuwa kwako wewe mfalme. Mfalme akasema neno hili ni kweli. Wakasema yuko Danieli uliyemweka kwenye ufalme wako, hakutii wewe mfalme, bali aomba mara tatu kwa siku. Kasome hiyo sura yote utaona. Mfalme alipoona hivyo akagundua, oh, kumbe alikuwa na windo wa Danieli, nitafanaje? Kwa hiyo ikafika wakati ambao sasa Danieli anatakiwa atumbukizwe kwenye tundu la simba. Danieli hakuogopa kwa sababu tayari alikuwa anamuomba Mungu. Hakuogopa, akajua Mungu yuko pamoja naye. Wakamtumbukiza kwenye tundu la simba. Bwana akaandaa mlango, akamwandaa malaika, akafunga makano ya simba. Danieli akawa salama katikati ya simba waangamizao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelala humo, amekesha humo, amekaa humo usiku kucha, lakini alikuwa salama. Maombi yanatufanyia usalama na kuharibu mipango mibaya katikati ya maisha yetu. Mipango mibaya kwa Danieli ikaharibika na Danieli akawa salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna mahali ambapo unatakiwa kutumbukia kwa ajili ya jambo ambalo umesingiziwa, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, utatoka salama kwa jina la Yesu. Haleluya! Danieli alitoka salama. Danieli hakuangamia. Danieli hakuangamizwa. Mipango mibaya ya watu waliopanga njama kwa ajili ya Danieli walikuwa wengi kuliko yeye, lakini walio upande wa Danieli walikuwa wengi zaidi kuliko wa maadui zao. Bwana akupiganie na kukutetea katikati ya maadui zako. Walio upande wako ni wengi kuliko wa upande wa maadui zako. Haleluya, haleluya! Walio upande wetu ni wengi. Hutakiwi kuogopa wala kutetereka. Usiyumbishwe na jambo lolote. Usiyumbishwe na taarifa mbaya. Hata kama kuna taarifa mbaya zimekufikia, usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi. Tunapoomba Bwana anaingilia kati. Tumesema tunapoomba mipango mibaya ya shetani inabatilishwa. Tunapoomba Bwana anaingilia kati. Jambo la pili, tunapoomba Bwana anaingilia kati. Matendo ya Mitume sura ya 16. Tunapoomba Bwana anaingilia kati. Hata kama sisi tulikuwa hatuwezi kabisa, lakini tunapoomba Bwana anaingilia kati. Matendo ya Mitume sura ya 16, naomba nisome kuanzia mstari wa 22. Samahani, nisome. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini nisikilize, hapo ndio penye ujumbe wangu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia Nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Sikiliza, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya! Maombi, tunapoomba Bwana anaingilia kati. Kwa nini tunaomba? Tunapoomba Bwana anaingilia kati. Tunawaona Paulo na Sila wamemtumikia Mungu, wamehubiri Injili, wamehubiri habari njema, wakamkuta kijakazi ambaye alikuwa anawapatia bwana zao faida kwa kuagua. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanapata faida kwa njia ya uaguzi wa yule kijakazi. Alipowaona Paulo na Sila akaanza kuzungumza, anasema hawa ndio watumishi wa Mungu aliye juu. Paulo na Sila wakakasirika, wakamkemea yule pepo aliyekuwa ndani ya yule kijakazi, na yule kijakazi akafunguliwa. Alipofunguliwa ndipo wale ambao walikuwa wanaona wanapata faida kwa njia ya uaguzi wa yule kijakazi wakakasirika, wakamkamata Paulo na Sila, wakawavua nguo zao, kwa sababu sheria ya Kirumi ilikuwa watu wapigwe bila nguo. Kwa hiyo wakaanza kupigwa, wakapigwa sana. Walipopigwa hakutosha, wakawakamata wakawatupa gerezani. Walipowekwa gerezani, wakaambiwa wale viongozi waliowakamata wawalinde sana ili wasitoke, wasijue yuko Mungu asiyekuwa na kizuizi, yeye ambaye hana mipaka, anaenda popote, anaingia popote, anafanya lolote. Walipofungwa sana, usiku wa manane, neno la Mungu linasema Paulo na Sila wakaanza kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Unajua ni ngumu. Hebu sikiliza. Yaani umepigwa, umejeruhiwa, una maumivu makali. Kwa lugha nyepesi unaugulia maumivu yale uliopigwa, unaugulia kila mahali pamevimba. Ni ngumu mtu kunyanyua mdomo kuanza kuimba na kuomba. Kipindi kama hicho mtu ni rahisi kunung'unika kwamba Mungu ulikuwa wapi? Mbona tulikuwa tunafanya kazi yako, kwa nini? Ulikuwa wapi mpaka tunapatwa na haya yote? Lakini haikuwa hivyo kwa Paulo na Sila. Wao wakaanza kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, hata kama tumepigwa, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, hata kama tuna vidonda, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama, hata kama tunaumia, unaweza. Wanamsifu Mungu kwa matendo yake makubwa, kwamba Mungu bado anaweza. Hata kama wamepigwa, bado Mungu anaweza. Hata kama wamefungwa, bado Mungu anaweza. Wanamuinua Mungu katikati ya magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona vile akasema, hakika nitashuka. Neno la Mungu linasema ghafla pakawa na tetemeko kuu, milango na magereza ikafunguka, maana ameshuka Mungu aliyesifiwa, ameshuka Mungu aliye hai katikati ya watoto wake wanaomwadhimisha na kumuomba wakati wa magumu. Mungu akaingilia kati. Haleluya, haleluya. Bwana ingilie kati maisha yako. Bwana ingilie kati maisha yako.
Afya yako. Bwana aingilie kati ndoa yako. Bwana aingilie kati watoto wako. Bwana aingilie kati familia yako. Bwana aingilie kati maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana aingilie kati. Tunapoomba Mungu anaingilia kati. Mahali ambapo nasema hapa sina mlango, Bwana anaingilia kati, anafanya mlango wa kutokea. Ndio maana anasema pamoja na lile jaribu nitafanya mlango wa kutokea. Haleluya. Umelia sana kwa ajili ya watoto wako, Bwana aingilie kati kwa ajili ya uzao wako. Hata kama unaona wameharibika, Bwana aingilie kati. Bwana afanye, Bwana atende kwa ajili ya familia yako. Haleluya. Usimkatie tamaa mke wako. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kuna mtu anaweza akawa yuko hapa amemkatia tamaa mke wake. Kwa nini mke wangu yuko hivi? Kwa nini mke wangu anafanya hivi? Kwa nini mke wangu 1 2 3? Inawezekana unaingia hapa lakini umemkatia tamaa kabisa mke wako. Bwana ingilie kati ndoa yako. Bwana ingilie kati mume wako. Bwana ingilie kati kwa watoto wako. Bwana ingilie kati afya yako. Tunapoomba Bwana anaingilia kati. Unapokuwa na jambo usinyamaze. Hata kama una maumivu usinyamaze. Ndio maana tunamuona huyu Paulo na Sila wako kwenye maumivu makali, lakini hawakunyamaza. Usinyamaze, anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukinyamaza na yeye ananyamaza, maana ni yeye amesema kwamba niite. Alimwambia Yeremia niite, akiwa kwenye mazingira magumu, akiwa ametupwa shimoni, kwenye shimo lenye matope, amezamishwa humo, ndipo neno la Mungu linamjia kwamba Yeremia niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia alitoka, hakutoka? Na wewe utatoka katika jina la Yesu. Na wewe utatoka katika jina la Yesu. Kama Yeremia alitoka kwenye shimo lenye tope, na wewe utatoka kwenye jambo ulilonalo. Haleluya. Bwana aingilie kati maisha yako. Bwana aingilie kati huduma yako. Bwana aingilie kati afya yako. Bwana aingilie kati kwenye jambo ulilonalo, kwenye hali yoyote ulionalo, Bwana aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aingilie kati hata kama umekaa muda mrefu hujaolewa, Bwana aingilie kati akupe mume mwema. Haleluya. Ila sasa ukiingia kanisani ukisema niende Yeriko tu nikaolewe, utamkuta kijana aliyeingia anasema niende Yeriko tu nikaoe. Maana Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme niende Yeriko nikaolewe. Sema naenda kwa Bwana. Yesu ni kila kitu katika maisha yangu. Yeye anakijua kilicho chema kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unakuta mabinti wamekaa muda mrefu wanakatishwa tamaa na wanawake waliokoka kanisani. Wewe dada wa kanisa utaolewa lini? Shemasi wa kanisa, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wa mama tuliookoka, ni dhambi. Lia kama vile mtoto wako, ikiwezekana mbebe mgongoni na mbeleko ya maombi. Baba, mkumbuke huyu binti, mkumbuke amekaa miaka mingi, ana miaka 40, ana miaka 35, ana miaka 42. Bwana atafanya kwa ajili yako. Bwana aingilie kati ubinti wako, akupe mume mwema. Mwenye hitaji amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna wakati anakaa ni kijana amekaa muda mrefu. Sijui niseme.
Nisimtaje, ila niseme mfano. Kuna kijana mmoja saizi ameoa na ni mtumishi wa Mungu, anachunga. Kipindi hicho nilikuwa nakaa hapa kanisani, kule madhabahuni kule nyumba yetu ilikuwepo. Yule kijana kumbe amekuja mtumishi wa Mungu fulani, utaoa lini wewe? Utaoa lini? Utaoa lini wewe fulani, unakaa tu hujaoa? Akawa anacheka usoni, kumbe rohoni anateketea. Akaja mama mchungaji wa mama na wa baba na mabinti wote na vijana ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kulia, alilia, mama mimi kwa nini wamesema mimi sioi? Kwa nini mama? Mama kwa nini? Alilia, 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 yaani kama sio kijana wa kiume, bandika mkono. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea. Nikasema sasa sikiliza, Mungu atafanya. 1 2 3, 1 2 3, Bwana atafanya. Mungu akafanya, akaoa. Saizi ana watoto wangapi? Watatu, watatu. Watatu. Huwa anamkumbusha, mtumishi wa Bwana vipi? Anasema yani nilitatanishwa. Kwa hiyo kuna wakati hata vijana wa kiume wanatatanishwa. Wa baba tuwatie moyo. Tuwatie moyo vijana wa kiume, Mungu aingilie kati maisha yao, wapate wake wema. Sio bora mke, wapate wake wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatu, tunapoomba maombi hubadilisha mambo. Maombi hubadilisha mambo. Tunapoomba maombi hubadilisha mambo. Maombi hubadilisha mambo. Twende kwenye kitabu cha Nabii Isaya 38 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Nabii Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Naomba nisome. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Unisikilize vizuri ninaposoma. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa wala hutapona. Umesikia hilo neno? Kwa maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi, maana nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi hubadilisha mambo. Tumesema maombi hubadilisha mambo. Tunamuona Hezekia. Hezekia yuko kwenye hali ngumu. Aliugua akiwa kwenye hatari ya kufa. Kama ingekuwa ni sasa tungesema aliugua akawa yuko ICU. Unajua mtu akiwa ICU, lile wodi la ICU ni kama wanadamu ni kama sijui waliliwekea tiki mbaya, nalichukia sana lile. Ukiliangalia sana utakuta kule juu wamechora mpaka na msalaba. Ni kama mtu anapoingia humo ndani, wanadamu na madaktari wamemkatia tamaa. Sasa sikiliza. Hezekia akawa kwenye hali hiyo, hali mbaya, akaugua, akawa kwenye hatari ya kufa. Neno la Bwana likamjia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Hezekia alivyosikia huo ujumbe, nimesema maombi hubadilisha mambo, nifuatilie vizuri. Wakati Hezekia alipopewa huo ujumbe, moja kwa moja hakuwa na muda wa kujadili hata na nabii aliyeleta ule ujumbe. Yeye akageukia kutani. Neno la Mungu linasema Hezekia akalia sana sana. Anasema, Mungu kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, nimekutumikia kwa uaminifu. Ukisoma kwenye Biblia habari njema inasema nimekutumikia kwa uaminifu. Kumbuka Bwana, nimekwenda mbele zako kwa uaminifu na kutenda yaliyo mema. Hezekia akalia sana sana. Hezekia akalia kwa uchungu. Wakati Hezekia anaendelea kulia maombi yake ya maombolezo, ndipo Mungu akamtuma nabii yule yule akasema, rudi kwa Hezekia mkuu wa watu wangu, kamwambie nimeyasikia maombi yake, nimeyaona na machozi yake. Tazama, nitamponya, nitamwongezea miaka kiasi cha miaka 15. Yeye aliyeambiwa kwamba atakufa wala hatapona, baada ya maombi yanayobadilisha mambo, ikawa hatakufa bali atapona, na badala ya kufa akapona. Maombi akabadilisha mambo, badala ya kufa akaongezewa miaka 15 ya kuishi. Haleluya! Maombi yanabadilisha mambo, ndugu yangu. Jambo lolote ulilo nalo usilikatie tamaa, hata kama unaona linaharibika, hata kama unaona limeharibika kabisa, yuko yeye awezaye, ayafanyaye yasiyowezekana kuwezekana, asemaye kuna uwezekano wa kutoka tena. Hata kama umeumwa sana, kuna uwezekano wa kuishi. Haleluya! Kuna uwezekano wa kuishi. Kuna uwezekano wa kupona. Hezekia ambaye alitakiwa kufa, lakini neno la Mungu linasema akaongezewa miaka 15 akaishi. Mtumishi wa Mungu, uishi katika jina la Yesu. Hata kama umeumwa kwa muda mrefu, uishi katika jina la Yesu. Hata kama umeugua miaka mingi, miaka mingi sio kikwazo kwa Bwana, uishi katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo lolote linalokutatanisha, maombi yanageuza mambo. Lia mbele za Mungu, omboleza mbele za Mungu, lia mbele za Bwana, mwambie Mungu, kumbuka Bwana, kuna mambo mengi nimefanya nyumbani mwako Bwana. Ukiangalia kanisa la Yeriko, Baba nimetumika. Ukiangalia madhabahuni nimetumika Baba. Kumbuka, Bwana atabadilisha mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana abadilishe mambo kwako baba. Bwana abadilishe mambo kwako mwanamke. Bwana abadilishe mambo kwako binti. Bwana abadilishe mambo kwako kijana. Bwana abadilishe mambo kanisa la Yeriko mpya. Bwana abadilishe mambo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usitumie macho yako kuona. Ona kwa imani. Haleluya. Omba kwa imani. Unapoomba Mungu anafanya. Unapoomba Bwana anatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho, maombi. Tunapoomba tunatiwa nguvu. Tunapoomba tunatiwa nguvu. Injili ya Luka Mtakatifu 22:40 hadi 43. Tunapoomba tunatiwa nguvu. 22, Injili ya Luka Mtakatifu 40 hadi 43. Ninasoma, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Sikiliza, akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako Uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Sikiliza hapo, ndo kwenye pointi yangu ya ujumbe wangu. 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba Bwana anatutia nguvu. Unapokuwa na jambo lolote, unapoomba, hata kama ulikuwa umechoka kiasi cha kuto kutembea, kiasi cha kuto kuendelea mbele, umekata tamaa kabisa, unapoomba Bwana anakutia nguvu. Hata kama ulikuwa umechoka, Bwana anakutia nguvu. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, Bwana anakutia nguvu. Tunamwona Yesu, Yesu mwana wa Mungu, anaenda mlimani Golgotha, kwenye mazingira magumu yaliyotata, kwa ajili ya kwenda kumkomboa mwanadamu. Kifo kiko mbele yake, anaomba, nasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Aliomba mpaka machozi yake yakatoa damu. Ndipo Mungu akamtuma malaika kumtia nguvu. Haleluya! Utiwe nguvu katika mapito unayopitia. Utiwe nguvu katika majaribu unayopitia. Utiwe nguvu katika hali ulionayo. Utiwe nguvu katikati ya maisha yako. Jambo lolote, hata lile ambalo hujamwambia mtu yeyote, utiwe nguvu katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu. Hata kama ulikuwa umechoka, inuka leo katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu baba. Bwana akutie nguvu mwanamke. Bwana akutie nguvu binti na kijana. Bwana akutie nguvu. Usikate tamaa. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu anayejibu. Yuko Mungu anayefanya. Yuko Mungu anayesikia. Yuko Mungu anayetenda tofauti na vile unavyowaza. Neno la Mungu linasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu atakufanyia mpaka utashangaa. Bwana atakujibu mpaka utashangaa. Bwana atakushangaza. Bwana atafanya utashangaa. Bwana atatenda utashangaa. Haleluya. Usijikatie tamaa hata wewe mwenyewe. Hata kama kuna watu wanakukatisha tamaa, usijikatie tamaa. Yuko asiyekukatia tamaa, naye ni Yesu aliyekuokoa. Anaweza kufanya jambo la ajabu katikati ya maisha yako akakushangaza hata wewe. Haleluya kanisa. Usijikatie tamaa. Usikatie tamaa hali yako. Usimkatie tamaa mtoto wako. Usimkatie tamaa mke wako. Usimkatie tamaa. Usilikatie tamaa jambo lolote ulilo nalo. Yuko Mungu anayeweza, hata la kwako anaweza. Naomba usimame. Simama mahali ulipo. Kwa nini tunaomba?